Mmiliki wa kampuni ya kufua umeme ya IPTL Habinder Sethi na mfanyabiashara James Rugemarila wanaendelea kusota rumande kwa mwaka wa tatu kutokana na upelelezi wa kesi yao ya utakatishaji fedha kutokamilika katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Wakili wa TAKUKURU Leonard Swai amemweleza Hakimu Mkazi Vick Mwaikambo kuwa kesi hiyo imekuja kwa ajili ya kutajwa. Wakili Swai amedai kuwa upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika, hivyo anaiomba mahakama ipange tarehe nyingine ya kutajwa. Hakimu Mwaikambo ameahirisha kesi hiyo hadi Oktoba 10 mwaka huu 2019 na washtakiwa wote wamerudishwa rumande. Washtakiwa kwa pamoja katika kesi hiyo wanakabiliwa na mashtaka 12 yakiwemo ya utakatishaji fedha na kusababisha hasara za dola za Kimarekani milioni 22 na shilingi bilioni 309, ambapo kwa mara ya kwanza walifikishwa mahakamani hapo Juni 19 mwaka 2017. Washtakiwa hao wanadaiwa kuwa Oktoba 18 mwaka 2011 na Machi 19, 2014 jijini Dar es Salaam walikula njama katika nchi za Afrika Kusini, Kenya na India ili kutenda kosa. Pia anadaiwa kuwa katika mashtaka ya kujipatia fedha kwamba kati ya Novemba 28 na 29 mwaka 2011 na Januari 23 mwaka 2014 katika makao makuu ya benki ya Stanbic Kinondoni na benki ya Mkombozi tawi la Mtakatifu Joseph, kwa ulaghai washtakiwa hao walijipatia kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT dola za Kimarekani milioni 22 pamoja na fedha za Kitanzania shilingi bilioni 309. Pia washtakiwa wote wanadaiwa kuisababishia serikali hasara, ambapo inadaiwa walitenda makosa hayo Novemba 29 mwaka 2013 katika benki ya Stanbic tawi la Kati Kinondoni. Kwa vitendo vyao walisababishia serikali hasara ya dola za Kimarekani milioni 22 pamoja na fedha za Kitanzania bilioni 309. Kati ya Novemba 29, 2013 na Januari 23, 2014 maeneo tofauti jijini Dar es Salaam, kwa pamoja walitenda kosa la kutakatisha fedha kwa kuchukua fedha kutoka BOT ambazo ni dola za Kimarekani milioni 22 na fedha za Kitanzania shilingi bilioni 309, wakati wakijua fedha hizo ni zao la kujihusisha na genge la uhalifu. Kwa update na serikali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu nyingine za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu Mikandaba.